Wanahabari, nianze kwa kuelezea majukumu ambayo ndio yatatuwezesha mafanikio ambayo tumeyapata. Miongoni mwa majukumu ya wizara wakati wote ni wa kuwafundisha vijana ulinzi, uzalendo,
Utaifa na stadi za kujitegemea, na ni kufundisha umma shughuli za ulinzi wa taifa, na pia kushirikiana na mamlaka za kiraia kutoa misaada wakati wa majanga na maafa kadri itakavyohitajika, na ni kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani kimataifa na kikanda, na kufanya tafiti na
kuhaulisha teknolojia za kiulinzi na kuendeleza viwanda vya kijeshi, lakini pia ni kushiriki katika kujenga uchumi. Haya ndio majukumu ya wizara, lakini pia yakifanywa na hizi taasisi ambazo nimezitaja. Na katika kutekeleza majukumu hayo, wizara inaongozwa na dira ya wizara ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye amani na usalama, lakini pia na dhima yake ambayo ni kulinda mamlaka, mipaka ya nchi na maslahi ya taifa kwa kutekeleza sera ya ulinzi wa taifa katika kudumisha amani na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, wizara inatekeleza majukumu yake pia kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ulinzi wa taifa na sera ya mambo ya nje na miongozo mingine mbalimbali ya serikali inayohusiana na ulinzi. Na kama alivyowahi kusema muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na naomba ninukuu, jukumu la ulinzi wa taifa ni jukumu la kila mwananchi. Hivyo ni vema ikaelekwa kwamba jukumu la ulinzi wa taifa letu si la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa peke yake na taasisi zake, bali ni kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yetu. Na hapa nitoe wito kwamba kwa kila wananchi, kwa wananchi wote kuelewa kwamba kila mwananchi anayo dhamana ya kulilinda taifa lake, na hivyo kila mwananchi, nina imani wananchi wote wana mapenzi mema kwa taifa lao. Kwa hiyo basi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunalilinda taifa letu ipasavyo. Mengi yamekuwa yakitokea hivi karibuni, basi tuhakikishe kwamba tunabaki kuwa raia wema na walinzi wa taifa letu. Hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni moja tu, ni Tanzania. Kwa hiyo ukiacha nchi yako ikaingia katika matatizo ya kiulinzi na usalama, basi unakuwa unajihatarishia we mwenyewe binafsi na vizazi vyako. Kwa hiyo tuwe makini kuhakikisha kwamba tunatekeleza hili jukumu. Wizara ipo na taasisi, lakini pia tunafanya kazi hii kwa pamoja na Watanzania wote. Ndugu wanahabari, tarehe 19 Machi mwaka 2025, kama wote tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ilitimiza miaka 4 tangu kuingia madarakani. Katika kipindi hiki serikali ya awamu ya sita imekuwa na mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali za maendeleo na ustawi wa taifa, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya ulinzi. Mafanikio katika sekta mbalimbali yameendelea kuelezewa na wizara mbalimbali. Leo naomba kuelezea mafanikio katika sekta ya ulinzi kama nitakavyoeleza, na nawashukuru sana wanahabari kwa kuendelea kutangaza haya mafanikio. Kwa kweli imefanya kazi nzuri, tuendelee kufanya kazi nzuri hii tunayoendelea nayo. Kwa hiyo mafanikio katika sekta ya ulinzi kama nilivyosema, nianze na fanikio la kwanza ni kulinda tunu za taifa. Serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imehakikisha tunu muhimu za taifa, yaani amani, ulinzi na usalama, zinalindwa kwa kuimarisha umoja, mshikamano na utulivu nchini. Sote tunaona kwamba tunao utulivu, tunao amani na tunao usalama. Haya hayaji tu, kuna kazi inafanyika kuhakikisha kwamba haya yanaendelea kulindwa, na hizi ni tunu muhimu kwa taifa letu. Fanikio lingine ni kuimarisha uwezo wa kimedani wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na kutokana na uwezeshaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kipindi cha miaka 4 Imefanikiwa kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa weledi na kwa mafanikio na hatimaye kuiwezesha nchi yetu kuendelea kuwa na amani na utulivu na umoja na mshikamano kama nilivyokwisha sema. Serikali kupitia wizara imeendelea kuliimarisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kuliongezea bajeti na hivyo kuongeza uwezo wa kimedani kwa kulipatia vifaa, zana za kisasa na kuwezesha mafunzo na mazoezi. Na kuimarika kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kumechangia nchi yetu kuwa na amani na utulivu na hivyo kuchochea shughuli za kiuchumi na maendeleo. Tangu serikali hii ilipoingia madarakani, katika mwaka wa 2021 2022 bajeti ilikuwa ni trilioni 2, lakini mwaka uliofuata ilikuwa ni trilioni 2.3, mwaka uliofuata ikawa ni trilioni 2.7 ambayo ilikuwa ni ongezeko la asilimia 13. Mwaka uliofuata ikawa ni trilioni 2 kama trilioni 3 ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.2. Mwaka uliofuata 24 25 trilioni 3.3 ikiwa ni ongezeko la asilimia 10. Na mwaka huu ambao nimemaliza kuwasilisha hotuba ya bajeti jana kwa ajili ya mwaka ujao unaokuja unaanza Julai, bajeti imeongezeka mpaka trilioni 9.6 ikiwa ni ongezeko la asilimia 11. Kwa hiyo haya si madogo, ni mafanikio makubwa sana. Na sasa nimesema kwamba tumefanya makubwa kuliwezesha jeshi kizana, vya kisasa, vifaa na kuwezesha mafunzo na mazoezi. Mafunzo mtayaona, lakini sasa msiende staraji mnaniuliza ni vifaa gani. Hiyo itabaki ni taarifa yetu sisi wenyewe. Na pamoja na haya niliyoyasema, kama kwa wale waliofuatilia hotuba yangu ya bajeti mwaka jana na hata mwaka jana na hata niliyowasilisha jana, mmeona kwamba pale yalipotokea mahitajio ya ziada, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haikuacha kutoa fedha za ziada kwa ajili ya shughuli hizo, kwa sababu ulinzi ni kitu cha muhimu sana. Tulikuwa na matatizo mpakani kwetu Msumbiji, ilibidi tulinde mpaka wetu. Kwa hiyo katika matukio kama hayo lazima jeshi letu liwe tayari kufanya kazi yake. Tumetekeleza misheni mbalimbali na sisi tuna majirani. Tumekuwa na misheni DRC ambayo imemaliza juzi, pia ilipohitajika pesa imefanya hivyo. Kwa hiyo kunakuwa kuhitajika vifaa vitanunuliwa, lakini hiyo ni kuonesha utayari wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba ulinzi wetu hauteteleki. Kwa hiyo serikali hii imefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hizi ni figa ambazo nimezitoa, lakini kwa wale mliofuatilia mtaweza kuona zaidi ya haya niliyoyasema kwa maana ya bajeti iliyotolewa kwa Wizara ya Ulinzi. Na kama nilivyosema, kuimarika kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kumechangia nchi kuwa na amani na utulivu na hivyo kuchochea shughuli za uchumi na maendeleo nchini. Watu wengine wanaweza wasielewe, kama huna amani katika taifa lako, katika nchi yetu, nchi yako, shughuli zako za kiuchumi wala za kijamii haziwezi kufanikiwa, kwa sababu muda wote utakuwa unahangaika. Hata kama ni serikali yenyewe itakuwa inahangaika kuhangaika kuleta amani. Kwa hiyo hata zile pesa ambazo zingeenda kwenye miradi mingine ya maendeleo na jamii zitabidi zihame kwenda kuhangaika kuleta amani katika nchi yako. Lakini pia wananchi wako hawana utulivu. Kwa hiyo kama wananchi wako hawana utulivu, basi hawawezi kuconcentrate kwenye shughuli zao za kujiletea maendeleo na shughuli zao za kijamii, kwa sababu watakuwa muda wote wana wasiwasi, lakini muda wote saa nyingine wanakimbia. Sitaki kutoa mifano, wenyewe mnaona mifano ya nchi nyingine ambapo wananchi hawana amani, kwa hiyo wanakimbia muda wote. Lakini pia wakati mwingine wanaihangaisha serikali tu kwa sababu hawana utulivu, hawana mshikamano, hawako pamoja. Ndugu wanahabari, baada ya kuongelea kuhusu kuimarisha uwezo wa kimedani, sasa niongelee kuhusu kuboresha mazingira ya kufanya kazi, makazi na kuimarisha upatikanaji wa huduma na stahiki, ikiwa ni mafanikio pia katika serikali ya awamu ya sita, ambapo katika miaka yake hii minne imeweza kugharimia ujenzi na uboreshaji wa miundombinu mbalimbali. Kwa sasa wizara inaendelea kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa ambayo yako hapa Dodoma Kikombo, unaogharimiwa na serikali na kutekelezwa na wataalamu wa ndani ambapo ujenzi huu umefikia asilimia 93.5. Baadhi yenu mmekushafika pale, si ndio? Mmeona lile jengo ambalo ni imara kabisa, lakini cha kujivunia zaidi ni ule msisitizo na msimamo wa Mheshimiwa Rais kwamba hii kazi ifanywe kwa kutumia rasilimali zetu wenyewe na ifanywe kazi na wataalamu wetu wenyewe. Hili swala lina maana kubwa sana kwa sababu tayari utakuwa umeimarisha ulinzi wako wewe mwenyewe kama taifa kwa kuhakikisha kwamba ile jengo lako ni lako, si ndio? Mnanielewa? Umelijenga mwenyewe, si ndio? Umeweka nini humo ndani, si unajua mwenyewe? Haya, sasa hii hapa ni pesa nyingi, lakini kwa kujua kwamba tunaimarisha usalama wa taifa letu, basi Mheshimiwa Rais alikuwa tayari kuhakikisha kwamba nitatoa hizi pesa, tutajenga wenyewe, lakini kwa kutumia wataalamu wa ndani. Na hapa mnaona weledi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwamba kwa jengo kubwa kama lile, imara kama lile, la kisasa kama lile, lenye vifaa vyote vinavyotakiwa, kazi ile imefanywa na wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana wataalamu wetu waliofanya kazi hii chini ya uongozi mahiri wa mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda akisaidiwa na mnadhimu mkuu ambaye tuko hapa naye leo, Luteni Jenerali Othman. Kwa kazi hii kubwa tunaomba muendelee kusimamia haya kwa sababu haya ni mambo ya msingi katika taifa lolote. Lakini pia wizara kupitia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania imeendelea na ujenzi wa hospitali kuu ya kanda ya Dodoma yenye hadhi ya daraja la 4 katika eneo la Msalato hapa jijini Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani. Na hii hospitali pia ni fanikio kubwa sana kwa sababu hapa ni makao makuu, huduma za tiba ni muhimu sana, na hii ni moja ya hospitali inayotegemewa kwamba itakuwa ni hospitali ambayo itaweza kutoa huduma si kwa wanajeshi peke yao, lakini pia na kwa raia na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hii na yenyewe inaendelea kukamilika na yenyewe imefanywa pia kwa kiasi fulani na wakandarasi, lakini na nguvu za utaalamu wa ndani pia zimekuwepo. Lakini pia kumekuwa na ujenzi wa makazi ya wakufunzi na walimu waelekezi katika chuo cha ukamanda na unadhimu kilichopo Duluti mkoani Arusha, ujenzi wa mahanga ya askari Kapera na hospitali kuu ya jeshi ya Mwanza na chuo cha TMA Arusha, na ujenzi wa makao makuu ya kamandi ya jeshi la akiba iliyoko Singida. Na hii ni kamandi ambayo imeanzishwa chini ya wakati wa kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa kuwawezesha wananchi kupata elimu ya ulinzi. Lakini imekuwa mafunzo haya yalikuwa yakiendelea, lakini kulikuwa hakuna kamandi. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba mwananchi ndio mlinzi, kwa hiyo kamandi hii imeanzishwa ili kupeleka hizi huduma karibu zaidi kwa wananchi. Aidha, serikali imeendelea kugharimia miundombinu mingine inayoendelea kutekelezwa katika vikosi, vyuo, shule pamoja na viteule vya jeshi kwa kutumia mapato ya ndani. Haya yote yamewezesha kuboresha mazingira ya kazi ya wizara, kwa sababu makao makuu ya ulinzi itajumuisha wizara na itajumuisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kamandi zake zote, lakini pia mazingira ya kazi kwa jeshi letu kwa ujumla wake na vikosi vyake na shule zake, kwa sababu mazingira mazuri ya kazi yanaleta morali. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, ni fanikio ambalo hatuna budi kujivunia. Fanikio lingine ni kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu, na wizara imeendelea kulinda amani kupitia taasisi zake, kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhakikisha kuwa mipaka ya nchi yetu ipo salama. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama chini ya uongozi mahiri wa Amiri Jeshi Mkuu wa awamu ya 6 limeendelea kuchukua tahadhari chini ya vitendo dhidi ya vitendo vyote vyenye viashiria vya uvunjifu wa amani, na taifa letu ni salama na lenye utulivu na amani. Kwa kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru na usalama wa nchi, wizara imechangia katika kuimarisha uchumi na kuwezesha wananchi kuendelea na shughuli za kuzalisha mali bila hofu kama nilivyokwisha sema, na hivyo kutumia muda wao mwingi kujenga uchumi wa nchi na uchumi wao wa mtu mmoja mmoja. Na haya yote yamewezekana kutokana na kuwepo kwa sera na mipango mizuri katika ulinzi wa nchi unaotoa fursa kwa wananchi kujikita zaidi katika ujenzi wa taifa lao. Fanikio lingine ni kuwapa vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi. Katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita, wizara kupitia Jeshi la Kujenga Taifa imeweza kutoa mafunzo kwa vijana 143,863 kwa mjibu wa sheria, wavulana wakiwa 100,625 na wasichana wakiwa 43,235, na mafunzo kwa vijana wa kujitolea 46,199, wavulana wakiwa 31,842 na wasichana wakiwa 14,554. Mafunzo haya yameweza kuwajengea vijana maadili mema, uzalendo, ukakamavu, umoja wa kitaifa na kuwapatia stadi za kazi na uhodari katika nyanja mbalimbali ambazo wameendelea kuzitumia baada ya mafunzo haya. Fanikio lingine ni kuendelea na tafiti na uhawilishaji wa teknolojia, na kupitia taasisi zake Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imefanya tafiti na uhawilishaji wa teknolojia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa na huduma kwa matumizi ya kijeshi, lakini pia matumizi ya kiraia. Tafiti hizo ni pamoja na utengenezaji wa bomu la kufukuza tembo, na teknolojia zilizohairishwa ni pamoja na ubunifu wa kuzalisha prototype ya magari ya deraya, light utility vehicle, utengenezaji wa chassis za magari ya nyumbu na zimamoto, na utengenezaji wa mashine mbalimbali kwa ushirikiano na TAWIRI, COSTECH na TILDO. Tafiti hizi za teknolojia zimechangia katika kutatua changamoto. Nilianza na bomu ya tembo katika makazi ya binadamu na kuipunguzia serikali gharama ya kuagiza mabomu ya kufukuza tembo kwenye makazi ya watu, lakini pia kuleta faraja kwa wananchi, kwa sababu hili pia limekuwa ni tatizo la muda mrefu sana, na bado tunaendelea kufuatilia teknolojia hii kuona kama itahitaji maboresho zaidi na imeleta tija kwa kiasi gani. Lakini wenyewe mmesikia kama mmekuwa mkifuatilia mijadala hata bungeni, waheshimiwa wabunge wengi wamepongeza kwamba hili bomu limeweza kuwasaidia. Lakini pia ni kuongeza tija ya uzalishaji wa vifaa mbalimbali vinavyotumiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, yani teknolojia hizo zimeleta tija. Aidha, serikali imeweza kuimarisha mashirika ya umma ya kijeshi ikiwemo Tanzania Automotive Technology Center ikijulikana zaidi kama Nyumbu na shirika la Mzinga kwa kujenga miundombinu ya milk, kuanzisha karakana kuu ya ukaribu chuma itakayotumika kuzalisha vipuli vya magari, zana za kilimo na viwandani, na kuongeza uwezo wa uzalishaji wa mazao ya msingi yatakayotumiwa na vyombo vya ulinzi na usalama, na pia kujenga karakana na kukarabati silaha ndogo na pia kununua mashine na mitambo mipya mbalimbali kwa ajili ya mashirika haya. Fanikio jingine ni kuendelea kutoa mafunzo kwa Jeshi la Akiba. Ndugu wanahabari, katika serikali ya awamu ya sita, wizara kupitia kamandi ya Jeshi la Akiba, ambayo ndio hii kamandi niliyosema ni mpya imeanzishwa katika kipindi hiki, imetoa mafunzo ya mgambo kwa vijana wa Kitanzania katika mikoa yote ya Tanzania ambayo ni sehemu ya Jeshi la Akiba. Jeshi hili limeendelea kushiriki katika shughuli za ulinzi ndani ya nchi, na katika kipindi hiki cha miaka 4 vijana 55,790 walipatiwa mafunzo ya mgambo, na kati yao wavulana wakiwa 47,663 na wasichana 7,922. Vilevile kamandi ya Jeshi la Akiba kupitia kamati za usalama za wilaya na mikoa imeendelea kuelimisha wananchi juu ya masuala ya ulinzi na usalama. Aidha, jeshi hili la akiba, kwa wale wanaopata mafunzo wanakuwa jeshi la akiba, wale mliopita JKT mnakuwa jeshi la akiba, wale wanaostaafu wanakuwa jeshi la akiba. Kwa hiyo jeshi letu la akiba ni kubwa sana. Aidha, jeshi hili la akiba limepata mafanikio makubwa katika kuwajengea wananchi uzalendo na kuwapatia ujuzi wa kulinda taifa na hivyo kujenga mshikamano wa kitaifa. Labda tu hapa nifafanue, nimesema kamandi hii imeanzishwa sasa, lakini mafunzo haya hata huko nyuma yalikuwepo. Lakini yalikuwepo, tulikuwa tu kilichokuwa hakipo ni kamandi. Kwa kuona umuhimu wake, basi Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilitoa mapendekezo na serikali iliona umuhimu wa kuanzisha hii kamandi ambayo inafanya vizuri sana. Nimesema jeshi la akiba ni kubwa sana. Kwa hiyo yeyote anayejijua kwamba ni miongoni mwa jeshi hili la akiba katika hayo makundi niliyoyasema, basi aendelee kuwajengea wananchi elimu na uwezo wa kuendelea kuwa wazalendo na kuwapatia ujuzi na umuhimu wa kulilinda taifa lao na hivyo kuwezesha mshikamano wa taifa letu ambao kila mataifa mengi mbalimbali wanautamani uendelee kudumu. Kwa hiyo kama wewe sio sehemu ya jeshi la akiba, kaa karibu karibu tu na wale walio karibu na jeshi la akiba ili uweze kunufaika zaidi na weza kuelewa, kwa sababu haya ni mambo mnaweza mkayaona ni madogo, lakini ni mambo makubwa sana. Mataifa husambaratika kwa kukosa uzalendo. Mataifa husambaratika kwa kukosa mshikamano. Kwa hiyo tujitahidi, wale wote wenzangu mimi ambao ni sehemu ya jeshi la akiba, basi tukafanye kazi yetu inavyotakiwa. Katibu mkuu hapa ni mmoja wa jeshi la akiba. Nafikiri hapa Zamaradi ni mmoja wa jeshi la akiba, na wengi huko, nikisema nyosheni mikono, nafikiri wengi nitawapata ambao ni miongoni mwa jeshi la akiba. Tukafanye kazi yetu jamani, sawa? Tusiache, hii sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi yetu sote. Fanikio lingine ni kuimarisha ushirikiano wa nchi nyingine, ushirikiano na nchi nyingine katika nyanja za kijeshi na kiulinzi. Na ndugu wanahabari, kwa kuzingatia mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania amesaini au tumesaini, kwa kuzingatia mikataba hii katika kipindi hiki cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, serikali kupitia wizara imeendelea kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kushirikiana na nchi rafiki, jumuiya za kikanda na kimataifa katika maeneo ya ulinzi na amani, mazoezi na mafunzo pamoja na michezo. Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania limeshiriki katika operesheni mbalimbali za kikanda na Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Lebanon chini ya misheni za Umoja wa Mataifa, na operesheni ya kuleta amani nchini Msumbiji chini ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ambayo ilijulikana zaidi kama SAMIM, na hii ilimaliza muda wake mwaka jana mwezi Julai, na misheni ya ulinzi wa amani katika Jumuiya ya Afrika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia pia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ambayo inajulikana zaidi kama SAMIDRC, na hii imemaliza muda wake mwezi Machi mwaka huu. Na ushiriki huu umewezesha kulinda mipaka yetu, kuimarisha diplomasia ya ulinzi na kutekeleza matakwa ya kimkataba ya kimataifa na kikanda na kulijengea taifa letu heshima kubwa sana. Tukumbuke pia kwamba mafanikio haya makubwa ni matokeo ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, si tu kama amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kama mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Yeye ndo mwenyekiti kwa sasa hivi. Kwa hiyo napotaja hizi misheni za amani ambazo zimefanyika katika kanda au Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, anayekuwa akiongoza michakato hii kama mwenyekiti ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Si kazi ndogo hata kwa taifa kujitoa katika mission kama hizi. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu, inahitaji utayari wa hali ya juu na inahitaji uzalendo wa hali ya juu. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema kwa nini, lakini yeye anaelewa kwamba amani ya nchi yako lazima pia uangalie amani ya dunia, na ukiwa kama mwanachama wa hii mikataba ya kimataifa na kidunia. Lakini pia Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kuna kazi inafanyika kupitia ndani ya nchi, lakini kuna kazi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiifanya kupitia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kama mwenyekiti, na kazi ambayo ameifanya kupitia Umoja wa Afrika kama mjumbe wa Baraza la Usalama la Afrika. Na hii ni heshima kubwa sana Ni kwamba unaaminiwa kimataifa, unaaminiwa kikanda na unaaminiwa hata katika Umoja wa Afrika kupewa nafasi kubwa kama hizi za kusimamia ulinzi na amani kimataifa na kikanda. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia tumpongeze sana na tuendelee kumuunga mkono kwa sababu kazi hii anatutegemea sisi wote ambao ni wasaidizi wake, lakini na sisi waandishi wa habari kuelezea yale mazuri na faida za haya yanayofanyika. Kuna mazuri lakini kuna faida. Faida lazima zieleweke kwa wananchi ili wajue kwamba kwa nini Tanzania inafanya yote haya, kwa nini Mheshimiwa Rais anatoa kipaumbele katika haya, na katika kutoa kipaumbele tunanufaika nini. Kwa hiyo faida ndio hiyo, kuimarisha amani, kuimarisha diplomasia ya uchumi, nitaongelea hapa kidogo, yani diplomasia ya ulinzi nitaongelea huku mbele, ni kutoa tu mfano ni jinsi gani hii diplomasia ya ulinzi imekuwa na manufaa makubwa sana. Mazoezi ambayo tumeyafanya kwa pamoja kupitia sisi wenyewe, lakini kushirikiana na nchi nyingine ambayo pia ni mafanikio, kwa sababu nimeshasema haya mazoezi yanaleta uimara, yanaleta mshikamano na yanaleta utayari. Kwa hiyo lakini pia yanahitaji rasilimali za kutosha, si kitu kidogo. Kwa hiyo mazoezi yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 4 ni pamoja na zoezi la Shared Accord lililofanyika nchini Rwanda, zoezi la Beach Landing Operation lililofanyika Bagamoyo Mapinga, zoezi liitwalo Joint Combined Exchange Training lililofanyika katika eneo la Kunduchi kwa ushirikiano na jeshi la Marekani mwaka 2021, mazoezi ya Linda Kisiwa, Linda Mpaka, Dragonfly Endekaa Tayari yaliyofanyika kuanzia mwaka 2022 hadi 2023 katika maeneo ya Zanzibar, Lindi, Ruvuma na Tabora. Zoezi la utayari wa Jeshi la Ukombozi la Wananchi wa China mwaka 2023 lijulikanalo kama Transcend 2023. Zoezi hili lilifanyika katika kituo maalum cha kijeshi kilichopo Mapinga, Pwani. Zoezi la kupambana na uharamia majini lijulikanalo kama Amphibious Assault lililohusisha jeshi la wanamaji la Tanzania na jeshi la Jamhuri ya Watu wa China. Zoezi lijulikanalo kama Amani Umoja 2024 likiwa ni maadhimisho ya miaka 60 toka kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Baadhi yenu mlishuhudia na mliona utayari wa jeshi letu kwa ule uchache tu wa mambo yaliyofanyika wakati huo wa maadhimisho. Zoezi lijulikanalo kama Africa India Key Maritime Engagement 2025 lililohusisha jeshi la wanamaji wa India pamoja na jeshi letu la wanamaji na nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, Kenya, Afrika ya Kusini, Msumbiji, Djibouti, Madagascar, Mauritius, visiwa vya Comoros na Shelisheli. Na zoezi la kuimarisha na kuwajengea uwezo maafisa na askari liitwalo Cutlass Express lililohusisha majeshi ya mataifa 14 ikiwemo Marekani, ikiwemo Komoro, Djibouti, Georgia, Kenya, Madagascar, Malawi, Marekani, Mauritius, Morocco, Msumbiji, Shelisheli, Somalia na Ufaransa, Ubelgiji obviously na Tanzania kama nchi mwenyeji. Vile vile serikali ya awamu ya sita kupitia taasisi zake, kupitia wizara na taasisi zake imeshirikiana kwa tija na nchi rafiki katika masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali ikiwemo mafunzo na taaluma ya kijeshi, misaada ya kitaalamu, zana na vifaa. Vile vile ushirikiano umeimarishwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mafunzo, ubadilishanaji wa wataalamu na operesheni mbalimbali, ambapo umewezesha nchi yetu kujenga uwezo, na mafanikio haya yamewezekana kutokana na jitihada za makusudi zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuimarisha diplomasia ikiwa ni pamoja na diplomasia ya ulinzi. Pia tumeshiriki vikao mbalimbali kama ngazi yangu, ngazi ya katibu mkuu, ngazi ya wataalamu, ambapo pale tunapata fursa ya kubadilishana mawazo na wenzetu. Haya yote yanahitaji pia utayari na rasilimali, kwamba mtu aone kwamba kumbe kushiriki katika vikao kuna faida na kunaleta mtangamano ndani ya nchi yako, lakini na nchi marafiki na jumuiya za kikanda. Na wakati mwingine mtu akisema kumekuwa na mafanikio ya diplomasia ya kiulinzi, nadhani watu wanaiona kama ni kitu chepesi, lakini tuna mfano hai hapa juzi, wala sio muda mrefu, ambapo mmeona baadhi ya watu waliotaka kuja kujipenyeza ndani ya nchi yetu na kuleta vurugu. Watu hao wamekuja, lakini kutokana na diplomasia ya uchumi, diplomasia ya ulinzi, nisamee sana kwa sababu pia nimekuwa katika wizara zingine ambazo zinashughulika na uchumi. Kwa hiyo wakati mwingine na baada ya kusema diplomasia ya ulinzi najikuta nikisema diplomasia ya uchumi, lakini pia diplomasia ya uchumi ni kama imezoeleka zaidi. Mmeona jinsi gani mataifa ya hao hao waliotaka kujipenyeza na kuleta fujo yamekuwa mstari wa mbele kuitetea Tanzania. Mmejionea ndugu zangu, si ndio? Kwamba wewe unakimbilia kwenye nchi ya mwingine, unataka kwenda kufanya fujo, lakini kwa sababu ile nchi imeshajenga diplomasia vizuri na nchi yako, hata nchi yako inaona kwamba wewe kwa kweli unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo haya mambo ya kuimarisha diplomasia ni mambo muhimu sana. Ni fanikio ambalo kwa kweli hatuna budi kujivunia, lakini hatuna budi kupongeza. Kwa sababu mtu mwingine angetarajia kwamba hawa watu waliofanya wanaotaka kuleta vurugu katika nchi, basi nchi zao ziwatetee. Lakini kwa sababu tunafanya kazi pamoja kama hivi nilivyosema, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana, tunafanya mafunzo ya pamoja, tunafanya mambo ya pamoja. Kwa hiyo tunakuwa kitu kimoja. Na kwa sasa dunia ya sasa wanaita ni bora kuepusha vita. Kwa hiyo unachukua jitihada zaidi za kuepusha vita kwa kuimarisha diplomasia ya ulinzi na usalama kuliko kuanza kuingia katika mapambano. Ukiingia katika mapambano utapoteza rasilimali za kutosha, utaumiza wananchi wako na utajikuta kwamba unarudi hata nyuma. Kwa hiyo hiki sio kitu ambacho watu wakichukulie tu, wanasema kila siku kuimarisha diplomasia, kuimarisha diplomasia, kuimarisha diplomasia ya ulinzi. Ina faida gani? Ina faida kubwa sana. Na bahati nzuri leo nakuja kuelezea mafanikio haya, nimepata mfano wa karibuni ambao nafikiri utawawezesha kuelewa kwamba ni nini manufaa ya kuimarisha diplomasia na urafiki, ikiwa ni pamoja na diplomasia ya ulinzi. Ulinzi wa miradi ya kimkakati pia ni fanikio jingine ambapo serikali ya awamu ya sita katika sekta hii ya ulinzi tumeendelea kushiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja ya kimkakati, ujenzi wa Ikulu Chamwino, ujenzi wa reli ya kisasa, ulinzi wa reli ya kisasa Standard Gauge SGR, ulinzi wa mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere, ulinzi wa mgodi wa Tanzanite uliopo Mererani mkoani Manyara, ulinzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutokea Uganda hadi mkoani Tanga, ulinzi wa mradi wa kuchakata gesi asilia mkoani Lindi, na ulinzi katika kivuko cha Busisi, na ulinzi katika mamlaka za bandari Tanzania, tupo Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, na ulinzi katika kampuni za simu, ulinzi wa viwanja vya ndege na uundaji wa meli katika ziwa Victoria. Mafanikio haya yamechangia katika kukuza uchumi na kuimarisha ulinzi, hususan katika maeneo ya kimkakati ambayo hayana budi kusimamiwa na taasisi zitakazolinda maslahi ya taifa. Hii inawezekana kutokana na uongozi mahiri na imewezekana kutokana na uongozi mahiri wa serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo kwa kufanya hivi taifa linabaki salama kwa sababu mihimili yake mikuu ya uchumi inabaki salama. Mtu mwingine anaweza kusema kwa nini tu ulinzi anaweza kufanya mtu yoyote? Sio kila mtu anajali maslahi ya taifa, si ndio? Kuna mwingine anafanya ulinzi vizuri tu, lakini anafanya ulinzi vizuri lakini haelewi kwamba kuna miradi mingine ambayo ni mihimili ya uchumi wa taifa lako. Kwa hiyo hii kazi inapofanywa kwa umakini na vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na jeshi letu la ulinzi la wananchi, jeshi letu la ulinzi la wananchi, ni kitu ambacho hatuna budi kutoa pongezi kwa hawa wanaofanya kazi hii na kuwatia moyo. Sio tena tunaenda kuwakatisha tamaa, tukawatie moyo kwa sababu Ni uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu yeye pale ataangalia, atahakikisha hakuna hujuma na uchumi wetu unaendelea kukua. Kwa hiyo nawapongeza sana wanajeshi wetu na wote walioko katika vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi hii kubwa wanayoendelea kuifanya, na naendelea kuwatia moyo kwamba wasichoke. Maslahi ya taifa ni muhimu kwa taifa letu, na wao tumewakabidhi kazi hii muhimu kabisa, na wanaifanya vizuri na waendelee kuifanya vizuri. Fanikio lingine ni kusaidia mamlaka za kiraia katika kukabiliana na majanga, ambapo taasisi zilizopo chini ya wizara zimeimarishiwa uwezo ili ziweze kushiriki katika kukabiliana na majanga au maafa mbalimbali pale yanapotokea kwa kushirikiana na mamlaka za kiraia. Katika kutekeleza jukumu hili, tumeweza kushiriki kikamilifu katika kutoa misaada ya uokoaji wakati wa majanga mbalimbali katika miaka hii minne, ikiwa ni pamoja na uokoaji katika mafuriko yaliyotokea mkoani Mtwara, kuzima moto uliotokea katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro, kusafirisha misaada ya kibinadamu na kufanya uokozi kwa wahanga wa mafuriko nchini Malawi, uokoaji katika maporomoko ya matope yaliyotokea wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, uokoaji wa wananchi kufuatia kuanguka kwa jengo la biashara katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, na ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wahanga wa maporomoko ya matope yaliyotokea wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, na ujenzi wa nyumba za wananchi waliohamishwa kutoka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro kwenda Tanga. Mafanikio mengine ni ushiriki katika miradi au ni ushiriki niseme katika kujenga uchumi, na katika serikali ya awamu ya sita na hususan wizara kupitia SUMA JKT tumefanikiwa kuchangia katika ujenzi wa uchumi na kuchangia katika uendeshaji wa mafunzo ya vijana wa JKT kwa kutekeleza miradi ifuatayo: ujenzi wa vituo vya madini katika mikoa ya Tanga, Handeni, Ruvuma, Katavi, Mbeya, Simiyu, Mara na Kagera, na vilevile umefanyika ujenzi wa ukuta katika mgodi wa Merelani, Simanjiro, Manyara na mgodi wa Isaraniro, Butiama, Mara. Pia ujenzi wa majengo ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha, Kibiti, Mpibwe, Chamwino, Kondoa, Simanjiro, Kalambo, Mafinga, Mpanda, Nsimbo na Newala, na ujenzi wa majengo ya taasisi ikiwemo maabara ya Chuo Kikuu cha Sokoine, hosteli ya madarasa ya Chuo Kikuu cha Mzumbe, na ujenzi wa sakafu ngumu bandari kavu Kwala, na uratibu ukarabati wa hosteli ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na pia kuanzisha na kuimarisha viwanda vya SUMA JKT ikiwemo kiwanda cha maji Mgulani kilichofikia uwezo wa kuzalisha katoni 2500 za nusu lita na katoni 4400 za lita moja kwa siku, na maji haya yanatumiwa kwa ajili pia ya usalama wa taifa letu na pengine ulinzi, kwani maji haya hutumika katika vikosi, hutumika katika makambi na sasa hivi yanatumika katika shirika letu la ndege la Air Tanzania na katika shughuli mahususi za kitaifa. Kwa hiyo hii mtu anaweza akasema kwa nini mnaenda kujenga kiwanda cha maji? Kina maslahi mapana kwa taifa letu. Lakini pia kiwanda cha ushonaji Mgulani chenye uwezo wa kuzalisha mavazi ya kijeshi na kiwanda cha bidhaa za ngozi Mlalakuwa, kiwanda cha kuchakata mahindi Mlale Songea chenye uwezo wa kuchakata tani 20 kwa siku, kiwanda cha samani cha Chang'ombe, kiwanda cha taa za ledi kilichopo Dar es Salaam. Kwa hiyo haya nimesema kwamba ni kuchangia katika uchumi. Tunachangia katika uchumi, lakini pia tunaangalia aspect ya ulinzi na usalama. Na ujenzi wa miundombinu na usambazaji wa umeme vijijini kupitia mradi wa REA katika mikoa ya Morogoro, Shinyanga, na ufungaji wa umeme katika ofisi za mamlaka ya mapato Singida, shule ya mfano mkoa wa Dodoma na ofisi ya Rais Ikulu Chamwino. Na upatikanaji wa matrekta, zana za kilimo, vipuri vya matrekta na kutoa huduma baada ya mauzo. Huduma zinazotolewa katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Simiyu, Manyara, Katavi, Ruvuma, Kagera, Geita, Kigoma na Pwani. Kwa hiyo kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu.
Kwa hiyo na sisi katika kuchangia uchumi, hili ni eneo mojawapo ambalo tunafanya kuhakikisha kwamba kilimo pia kinaweza kikapata haya mahitaji yanayotakiwa ili kiweze kuendelea kwa tija na kwa faida kwa wakulima wetu. Na kutoa ulinzi katika vituo vya treni, hii nilishasema, na kutoa mchango katika kutunza vijana wa JKT, ambapo kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka wa fedha 21/22 hadi 24/25 SUMA JKT imechangia jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 667 84,941 kwa ajili ya kugharamia shughuli za malezi ya vijana wa JKT, lakini pia imetoa gawio lenye jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 275 50,000 kwenda mfuko mkuu wa serikali hazina. Utekelezaji wa mkakati wa kilimo. Ndugu wanahabari, katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita, wizara kupitia JKT imetekeleza mkakati wa kilimo wa mwaka 2019 2020 hadi 2024 2025 ambao umelenga kuongeza uzalishaji wa mazao na kujitosheleza kwa chakula ili kwanza kuipunguzia serikali gharama ya kulisha vijana wanaohudhuria mafunzo ya JKT na pia kuchangia katika usalama wa chakula wa taifa. Jumla ya tani 9165 za mahindi na tani 2883 za mpunga, tani 144 za alizeti na tani 44 za maharage zimeweza kuzalishwa. Na katika uzalishaji huu tani 5034 za mahindi na hizi tani za mazao mengine nilizozieleza zimetumika kulisha vijana waliohudhuria mafunzo ya JKT, na tani 2588 za mahindi zimechangia katika usalama wa taifa. Ziara za viongozi katika sekta ya ulinzi nchini Tanzania. Wizara ya Ulinzi na JKT kupitia uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, imeimarisha mahusiano baina ya Tanzania na nchi rafiki ambazo zimeonyesha nia ya kuisaidia katika maendeleo ya jeshi letu kizana, kivifaa na kiteknolojia. Vile vile ziara za viongozi zimesaidia kuimarisha ushirikiano baina ya jeshi la Tanzania na nchi rafiki kwa kuwa zimesaidia kuibua mipango na miradi ya ubia ili kuboresha uzalishaji katika viwanda vya kijeshi, na yapo maeneo ambayo tayari yameanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na anapokwenda katika ziara zake huongelea pia swala la ushirikiano katika sekta ya ulinzi, lakini na sisi wengine tunapotembelea hizi nchi mbalimbali pia tunahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kufata maono ya kiongozi wetu, na tayari yamekuwepo maeneo mbalimbali ambayo tumeshayaainisha ambayo tunaweza kuwa na ubia wa pamoja, lakini maeneo mengine ambayo tutaendelea kupata tutashirikiana kimisaada na kwa njia nyingine. Fanikio lingine kubwa kabisa katika serikali ya awamu ya sita ni utatuzi wa migogoro. Imekuwepo migogoro ya ardhi ya muda mrefu kati ya wananchi na makambi yetu mbalimbali. Kwa hiyo katika awamu hii ya sita tumekuwa na mpango wa kutatua migogoro ya ardhi wa mwaka 2021, 24, 25, na kupitia mpango huu tumefanikiwa kutatua migogoro ya ardhi iliyotambuliwa kwanza kwa kuhuisha mipaka. Naweza tu kwamba mpaka haueleweki, mnavutana na wananchi, lakini mipaka imehuishwa kwa kupima maeneo, maeneo hayajapimwa, kwa hiyo maeneo yanapimwa na kufanya uthamini na kulipa fidia katika baadhi ya maeneo ambayo yanatakiwa wananchi walistahili kulipwa fidia. Na katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka wa fedha 2024 2021 hadi Februari mwaka huu 2025, wizara imefanikiwa kutatua migogoro 80 kwa kupima maeneo 263 na kuyapatia hatimiliki. Kwa hiyo hapo mgogoro umeisha, inaeleweka ni eneo la nani. Na kuyapatia maeneo yaliyopimwa ni 263, lakini yaliyopatiwa hatimiliki ni 143. Aidha, wizara imefanikiwa kufanya tathmini na kulipa fidia kwenye maeneo 61 ambayo gharama fidia iliyokwisha lipwa kwa kipindi hiki cha miaka 4 ni bilioni 54 milioni 130 521,088. Sasa hizi nimeonyesha tu ni hela ambazo zimetolewa kwa ajili ya kulipa fidia, lakini kwa kazi nzima ya kufanya uthamini, kuyatembelea maeneo, kuyapima, pia na penyewe kuna gharama kubwa ambayo imetumika, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuhakikisha kwamba migogoro hii ya ardhi inahitimishwa. Kwa hiyo migogoro iliyobaki ni michache sana. Najua kwamba wananchi katika baadhi ya maeneo wanasubiria kulipwa fidia, na kama nilivyosema jana, tunayo hayo maeneo 26 yaliyosalia ambayo tunaendelea kushirikiana na ni 26 13 26 yaliyosalia ambao tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha ili kuhakikisha na hawa wananchi katika maeneo haya wanalipwa fidia. Kwa utashi na mapenzi makubwa alionayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni rais wa serikali ya awamu ya sita, tuna imani kwamba na huku kutakamilika ili migogoro yote iweze kuwa imetatuliwa. Fanikio jingine ni ushiriki wa Tanzania kupitia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania katika michezo ya kimataifa. Ni mikutano nimeshaongelea. Na kwa upande wa michezo yamekuwepo mafanikio makubwa ambapo timu za majeshi yaliyo chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa zimefanikiwa kupata teuzi za uongozi kwenye vyombo vya kusimamia michezo katika mashindano mbalimbali ndani na nchi yetu na kushiriki na kupata ushindi katika michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwanza, Brigedia Jenerali Hassan Rashid Mabene kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika hapa nchini mwaka 2027. Sisi sio Wizara ya Michezo, lakini kwa kutambulika kwamba na sisi ni wadau wakubwa ambao tuna mchango mkubwa, basi ilipendeza serikali kuteua mjumbe katika kamati hii muhimu sana. Lakini pia ni Meja Jenerali Haruna Kasui aliyechaguliwa kuwa rais wa kamati ya ufundi ya mpira wa kikapu wa Baraza la Michezo la Majeshi Duniani na kuwa Mtanzania na Mwafrika wa kwanza kushika nafasi hiyo tangu mwaka 1948 baraza hili lilipoanzishwa. Hii ni kitu cha kujivunia kwamba ni Mtanzania wa kwanza mwaka 1948 mpaka leo. Naomba mpige hesabu ni miaka mingapi anakuja kuwa Mtanzania wa kwanza na Mwafrika wa kwanza kushika nafasi hii. Na tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapopata fursa kama hizi nasi tunazitumia ipasavyo, kwa sababu kazi kubwa inafanywa na serikali ya awamu ya sita kuleta fursa. Kwa hiyo fursa hii na sisi tutaitumia ipasavyo kuona tunafanya namna gani. Timu ya mpira wa miguu ikiwemo Mashujaa FC iliyopo Kigoma kufanikiwa kupanda ligi kuu Tanzania bara na kuungana na timu ya JKT Tanzania. Pia timu ya wanawake ya mpira wa miguu JKT Queens nayo imeendelea kufanya vizuri sana, na naomba tuwapigie makofi kwa sababu wanafanya vizuri sana, na wote niliowataja wamefanya vizuri. Pardon? Nayo imeendelea kufanya vizuri katika michezo ya ligi kuu ya wanawake kwa kufanikia kwanza kutoa ubingwa wa CECAFA kwa mwaka 2022-2023. Iliwapa tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika kwa wanawake nchini Ivory Coast na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake mwaka 2023-2024. Vilevile timu ya JKT Queens imeibuka na ubingwa katika mashindano ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wa mwaka 2023 yaliyofanyika mwezi Februari 2025 katika uwanja wa Chamazi Complex. Lakini pia ni jana tu au juzi tu wameibuka pia kwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania. Nimesema uongo? Si wamefanya vizuri sana? Si wamejitahidi sana? Kwa hiyo si wanahitaji pongezi. Haya, nawashukuru kwa kuniunga mkono. Na pia ni ushindi wa Private Najet Idris Abasi aliyeibuka golikipa bora katika mashindano ya ubingwa wa mpira wa miguu kwa wanawake ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na timu ya riadha ya wanariadha mmoja mmoja ikiwemo Sajin Taji Ezekiel Jafari Ngimba aliyeshika nafasi ya pili katika mbio za kilomita 42 za Sahara Military Marathon Abuja, Nigeria mwaka 21. Sajini Alphonse Simbu aliyeshinda nafasi ya pili kwenye mbio za riadha za Sims kilomita 42.
Huko China mwaka 21, ushindi wa mbio za Osaka Marathon za mwaka 20 International Half Marathon 2023 alipopata medali ya shaba, ushindi wa mbio za Boston Marathon ya 2025 alizoshiriki nchini Marekani na kufanikiwa kushinda medali ya fedha, naye huyu katuheshimisha sana. Na Koplo Magdalena Shauri aliyepata medali ya dhahabu mashindano ya michezo ya majeshi kwa nchi za Afrika yaliyoandaliwa na Umoja wa Michezo wa Majeshi barani Afrika Novemba 2024 huko Nigeria. Private Joseph Panga aliyepata medali ya fedha katika mashindano ya mbio za nyika zilizoandaliwa na Baraza la Michezo la Majeshi Duniani iliyofanyika nchini Uswizi 2024, na timu teule ya riadha ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania iliyoibuka mshindi wa kwanza na kupata medali ya dhahabu katika michezo ya majira ya baridi yaliyofanyika Uswizi mwezi Machi mwaka huu, na timu ya ngumi ambapo washindi walikuwa Sergeant Taji Suleiman Kidunda aliyetoa ubingwa wa World Boxing Federation in Africa, Private Yusuf Changarawe na Private Kasimu Mbudikwe waliopata medali za shaba kila mmoja katika mashindano. Nimesemaje? Nimefanya kosa la kiufundi. Wakati nikimtaja Mohamed Haruna nimesema ni meja jenerali. Da, ni meja, naomba mniwie radhi. Ni meja, sio meja jenerali, ni meja. Private Kasim Mbudikwe waliopata medali ya shaba kila mmoja katika mashindano ya ngumi ya Jumuiya za Madola, na Private King Lucas Mwajobaga aliyeibuka na ubingwa katika mashindano ya ngumi za kulipwa yaliyofanyika Tunisia baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka Angola. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, lakini pia ni kazi kubwa inayofanywa na wanamichezo hawa, lakini pia ni kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na JKT katika kuimarisha michezo na kuona umuhimu wa michezo, lakini kuunga pia mkono ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametoa kipaumbele kikubwa katika michezo, na tunaona mafanikio ya kipaumbele hiki katika michezo. Michezo ni uchumi pia. Kwa hiyo michezo inachangia katika uchumi wetu kwa njia mbalimbali, kwa watu kuja hapa, lakini kwa kushiriki katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo haya pia ni mafanikio katika serikali ya awamu ya sita. Lakini pia serikali ya awamu ya sita imewezesha wizara, lakini pia kabla ya hapo, lakini pia katika serikali ya awamu ya sita tumeweza kuwa mwenyekiti wa michezo ya majeshi ya dunia. Na mkutano huu ulifanyika mwezi Mei mwaka jana, ambapo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Isdor Mpango aliyemwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Aidha, kufanyika kwa mkutano huu mkubwa duniani hapa nchini ni kielelezo tosha cha mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika kuvutia na kuweka mazingira mazuri ya kidiplomasia ya michezo. Fanikio lingine, ndugu wanahabari, la serikali ya awamu ya sita ni kuwezesha wizara kuimarisha huduma za tiba kwa maafisa, askari na watumishi wa umma na familia zao, lakini pia na wananchi wanaoishi karibu na hospitali na vituo vya tiba ambavyo ni vya jeshi. Katika kuboresha huduma za afya, juhudi mbalimbali zimefanyika kuongeza upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ikiwemo mashine za digitized x-ray, ultrasound, magnetic au niseme tu MRI, alafu niseme tu CT scan katika hospitali za jeshi Lugalo, Mwanza, Dodoma. Vile vile Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania imeboresha upatikanaji wa huduma muhimu ikiwemo usafishaji wa figo katika hospitali kuu jeshi la Lugalo na kuongezewa madaktari bingwa na serikali. Pia huduma ya bima ya afya jeshini imeboreshwa kwa kuweka utaratibu wa kushirikiana na hospitali zisizo za kijeshi. Kwenye swala la matibabu, Pamoja na kwamba huduma hizi ni kwa ajili ya wanajeshi na familia zao, lakini kwa kiasi kikubwa mi katika kutembelea ya maeneo niliweza kubaini karibu takribani 80% ya wanufaika wa matibabu haya na huduma hizi ni raia. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni jinsi gani tunaposema hili ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, mnaweza mkaona ni jinsi gani lipo katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na katika eneo hili. Na kwa kutambua hilo, ndio maana serikali ya awamu ya sita pia imeweka nguvu kuhakikisha kwamba hospitali hizi, vituo hivi vya afya na vyenyewe vinaweza kuboreshwa ili viendelee kutoa huduma kwa wanajeshi wetu ambao ni muhimu sana. Huduma kwao ni muhimu sana. Unapoongelea kwamba unataka jeshi ambalo ni timamu, jeshi ambalo ni tayari wakati wote, lazima afya zao pia ziwe vizuri wakati wote. Na hili serikali imelitambua, ndio maana unaona nimetaja haya mambo makubwa ambayo yamefanywa kivifaa, lakini pia kihuduma. Hii yote ni kuonesha jinsi gani jeshi letu linathaminiwa na serikali ya awamu ya sita. Hitimisho, ndugu wanahabari. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inatoa pongezi na shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa uongozi wake mahiri, maono yake mapana ambayo yamewezesha kutekeleza shughuli mbalimbali katika sekta ya ulinzi kwa mafanikio makubwa na hivyo kuchangia katika kuimarisha ulinzi, amani na mshikamano. Taifa letu lina amani na ni salama kabisa. Na naweza kusema kwa kujivuna kabisa taifa letu ni amani na ni salama kabisa, na hivyo hatuna budi kuwa na imani na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuendelea kuchapa kazi, lakini na sisi kushiriki katika kuimarisha amani hii na mshikamano huu. Hakika kwa kazi iliyofanyika hatuna budi kusema kazi iendelee, na kwangu mimi sina budi kusema mitano tena kwa Amiri Jeshi Mkuu. Haya, hivyo Watanzania wenzangu, kama mnavyofahamu, nikimalizia, tunakwenda katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Tujitokeze sote kwenda kutumia haki yetu ya kikatiba na kuwachagua viongozi sahihi watakaoendelea kuyaendeleza haya maendeleo tuliyoyapata, lakini pia kuhakikisha kwamba taifa letu linabaki na amani na mshikamano na tunasonga mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa katika maeneo mengi. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanaendelezwa kwa kufanya uchaguzi sahihi. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana na nimuombe Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Wizara yetu ya Ulinzi na Kujenga Jeshi, Wizara yetu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na atubariki sote tuendelee kuwa na afya njema na tuendelee kuwa Watanzania wenye mapenzi mema kwa taifa lao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jirani, marafiki, kimataifa na kikanda. Tumekuwa DRC
kwa muda mrefu sana. Tumekuwa na mission nyingi zimekwenda. Tumefanya makubwa.
Tumewawezesha wenzetu kuweza kufika hatua waliofikia, ingawa bado mashariki mwa Kongo hakujapata amani. Kwa hiyo badala ya kujaribu kutaka kujua ni askari wangapi, tuangalie kuna manufaa gani, na kweli mnaona kwamba tumefanya jambo jema na tuendelee kufanya hivyo, na kama mnaona hivyo na lina manufaa kwa nchi yetu na katika diplomasia ya ulinzi kama nilivyosema, basi tuendelee kuyatangaza haya mafanikio. Kuhusu swali la pili ambalo nasema viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, kwamba tuende kwenye viwanda mbalimbali ikiwa ni pamoja na viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, viwanda vilivyokufa. Uendelezaji wa viwanda ni swala mtambuka, ni swala ambalo linafanywa na kila taasisi. Kwa hiyo ukiongelea swala, na sisi tunaangalia ni maeneo gani ambayo tutaenda kuchangia katika uchumi, na hususan maeneo mahususi na maeneo ya kimkakati. Kwa hiyo kuchakata mifugo ni eneo zuri kwa sababu litakuwa na tija kubwa, lakini tunafanya kazi, tuna sekta binafsi nao wanafanya kazi ya kuendeleza viwanda, tuna Wizara ya Mifugo nao wanaendeleza kufanya kazi ya viwanda, Lakini ikionekana kuna hitajio mahususi kwenye eneo hili, tunaweza pia tukaona jinsi gani ya kufanya. Na tukiongelea ufufuaji wa viwanda, hii ni sera ya nchi kama mnavyofahamu. Tulifanya ubinafsishaji huko nyuma, viwanda vingi vikabinafsishwa, na viwanda vyote hivi vilivyobinafsishwa viko chini ya msajili wa hazina. Umetoa kimoja mfano wa kiwanda cha General Tyre. Hiki ni kiwanda tunaweza kukichukulia kabisa ni kiwanda cha kimkakati, na tunaweza tukaingia tukaona tunafanya namna gani kukifufua. Lakini kiwanda hiki bahati nzuri ninakifahamu hiki kiwanda kinamilikiwa kwa 76% na serikali. Kwa hiyo hiki ni kiwanda cha serikali na kinamilikiwa kwa 30% kidogo, na wakati huo waliokinunua ambao nafikiri ilikuwa kampuni moja kutoka Ujerumani, na bahati mbaya akikufanya vizuri. Kwa hiyo Treasury Registrar akiona kwamba katika taratibu zako anazoendelea nazo, akiona kwamba si tunaweza tukafanya vizuri, tunaweza ukichukua. Lakini kuna mambo mengi sana. Kuna swala la mtaji, kuna swala la utaalamu, kuna swala la uwezo. Kwa hiyo haya ni mambo yanaweza kuangalia, lakini siwezi kujibu moja kwa moja kwamba viwanda vyote ambavyo vilibinafsishwa huko nyuma na vikufanya vizuri sasa vikachukuliwe na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nitatoa matumaini ambayo si sahihi. Lakini tunaweza kuangalia vile ambavyo ni vya kimkakati, tunaweza kuvichukua kwa kushirikiana na wadau wengine serikalini, lakini kama nilivyosema, na kushirikiana na sekta binafsi. Sasa hivi mwelekeo wetu sisi ni kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba pia tunaweza kupata teknolojia mpya. Unahitaji teknolojia, tunaweza tukapata mitaji na tunaweza tukapata tukachangia katika uchumi. Kwa hiyo hakuna jibu la moja kwa moja, ni swala ambalo linaweza kuangaliwa. Kuhusu ardhi haiongezeki, je, swala lilikuwa je, tunaweka mipaka? Nafikiri hili nimelieleza kwamba katika mpango wetu huo wa miaka 5 nilioueleza, moja ya kitu tulichokipa uzito ni kuhakikisha kwamba tunafanya uhakiki na tunapima. Kwa hiyo tumepima. Kama yapo maeneo ambayo labda hayajapimwa, tutaendelea kuyafanyia kazi, lakini ni sahihi kabisa kama ulivyosema kwamba ili kuzuia migogoro lazima hii ardhi iwe imepimwa, ielewekwe na hata miliki zitolewe ili watu wote waweze kujua. Lakini pamoja na hiyo, nitoe rai tu kwa Watanzania, kwa sababu wakati mwingine wanajua kabisa kwamba hii ardhi imepimwa, wanajua kabisa hii ardhi ni ya jeshi, lakini bado wanakwenda kuvamia. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa Watanzania wenzangu wote wajue kwamba jeshi linahitaji maeneo ili kufanya kazi yake. Kwa hiyo wenyewe wasione tu yale maeneo wakasema mbona ile eneo kubwa sana liko wazi. Haliko wazi, lina kazi. Kazi zinazofanyika mle sio lazima wewe uzione kwa macho yako. Kwa hiyo ukiambiwa ni kazi za jeshi, acha jeshi lifanye kazi yake, kwa sababu wakati mwingine utaingia hata mle unaweza ukaathirika, kwa sababu kazi zinazofanywa kama ni mazoezi, mazoezi yanatumia vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama ni kupima tunaelewa umuhimu huo, tumefanya. Lakini sasa Watanzania wote waelewe kwamba yale maeneo yanazuio, basi wasiingie humo kufanya shughuli zao za kiraia. Nafikiri alikuwa hayo majibu maswali matatu na nimeajibu. Sijui kama kuna mengine.
Mheshimiwa, naomba tuongeze maswali mengine.
Haya mwisho nadhani au
Naitwa Deus Magale kutoka Magale Blog na Tanzanite Gazeti. Kwanza naomba nipongeze jeshi kwa nidhamu ya hali ya juu. Siku za nyuma ulikuwa ukawahi kusikia askari wamekorofishana raia, ukakuta askari wamefika hapo wametandika mtaa mzima, lakini sasa hizi huwezi kusikia. Swali langu ni kuhusu utawala wa awamu ya kwanza ulianzisha chini ya Mwalimu Nyerere na Sokoine, ulianza supermarket kwenye makambi yetu, lakini awamu ya tano ukaziondoa, lakini zilikuwa zinasaidia sana raia na askari. Je, amuoni chini ya uongozi wako wa jeshi huko kushawishi rais wetu ambaye ni msikivu akarudisha tena supermarket zile?
sasa Deus, supermarket wewe zinakuhusuje?
Alikuwa anaenda kufuata mabati ya bei nafuu.
Ndo maanake.
Asante, naitwa Anastasia Anyimike, naandikia gazeti la Habari Leo. Mimi naenda kwenye michezo kidogo. Wakati unaeleza mafanikio mazuri ya kwenye sekta ya michezo, Umesema hapa kwamba wanastahili kupongezwa. Hata mimi naungana na wewe kwamba kwa kazi kubwa wanaoifanya wanastahili kupongezwa. Sasa nataka kupata mkakati wa wizara na serikali namna ya kuwapongeza zaidi ya wanamichezo wetu. Asante.
Ya, naitwa Richard Mwaikenda kutoka CCM Blog na Kamanda wa Matukio Online TV.
CCM Blog.
CCM Blog na Kamanda wa Matukio Online TV. Ya, mimi napongeza operation mbalimbali mnazofanya katika
Mataifa mbalimbali na mmepata sifa ambazo zimeletea taifa letu.
Sasa katika siku za nyuma, katika moja operation au vita, nikitoa mfano Kagera na operation iliyofanyika Komoro, walishirikishwa waandishi wa habari kwa lengo la kuwapatia taarifa wa Tanzania. Hivi sasa naona hakuna hiyo. Je, mna mpango gani wa kushirikisha
vyombo vya habari kwa lengo hilo la kuwaletea Watanzania habari kuona
jinsi jeshi letu linavyochapa kazi?
Si ndio maana mmealikwa hapa kusikiliza. Mheshimiwa Waziri, naomba ujibu maswali mazuri na ya mwisho kutoka kwa waandishi.
Asante, asante. Tanzanite Gazeti, Bwana Deusi, kwanza nikushukuru sana kwa pongezi na kutambua kwamba jeshi letu linafanya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu. Nadhani pongezi zimewafikia na mnadhimu mkuu yupo hapa, basi atazifikiza hiyo pongezi. Ni morali. Binadamu yoyote anapopongezwa anapata morali. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na inapoongelewa na sio sisi, kwa hiyo watu wanaona kweli kwamba wanatambua kazi nzuri inayofanywa na jeshi letu. Tunakushukuru. Kuhusu supermarket ya awamu ya kwanza na kwamba zinaweza kurudi, mabadiliko yanapofanywa huwa kuna sababu. Kwa hiyo tathmini ilifanywa wakati huo, na madhumuni ya hizi supermarket unazozisema ilikuwa ni kama motisha, ni kama incentive kwa wanajeshi wetu. Lakini tathmini iliyofanywa ilionekana kwamba hizi incentives zinaweza kutolewa kwa ubora zaidi kuliko kupitia supermarket, na hiyo kwamba haikufutwa, incentives zile zimebaki, lakini zimetolewa kwa utaratibu tofauti. Sasa Bwana Deus, nyinyi wengine wa pembeni pembeni mliokuwa mnakwenda mnanunua vyote mnaenda kuuza kule kwingine, kwa hiyo wale waliokuwa walengwa hawapati, niwape tu pole. Kwa hiyo walengwa walikuwa ni wanajeshi, na kwa hiyo utaratibu uliofanywa ni kuhakikisha kwamba walengwa ndio wanaendelea kunufaika. Lakini haimaanishi kwamba wananchi wengine hawapati fursa, wanapata fursa kwa njia tofauti, lakini hizi za kijeshi basi tuwaachie wenyewe, na hususan kwa kutambua kwamba wanafanya kazi nzuri. Habari, swali la Habari Leo, pongezi kwa wanamichezo. Je, tuna mkakati gani? Wanamichezo wetu tunawatambua sana. Kwa hiyo mengi hufanyika wanapokuwa wamefanya kazi vizuri. Wanaweza kuitwa wakaonana na viongozi wao, wakawapa pongezi, wanapewa vyeti vya kuwapongeza, wanapewa mambo mengi yanafanyika kulingana na ni ushindi wa aina gani. Kwa hiyo sio kwamba hawaelewi. Kijana tu Queens walikutana na kiongozi wao, walipata chakula cha jioni pale. Kwa hiyo bwana, inaeleweka, lazima tuwatie moyo, lakini pia lazima tutambue kazi yao inayofanyika. Kwa hiyo huwezi kusema mkakati ni huu, ni moja kwa moja. Tunafanya mengi wakati mbalimbali kulingana na ushindi wenyewe, lakini kulingana na uhalisia wa wakati huo. Kwa hiyo na hata kusema tu asante tunawapongeza inatia moyo, si ndio? Hata kutambua jana wote niliowataja hapa karibu wote walikuwa bungeni wakati ni jana juzi nikitoa hotuba yangu ile, ni kuonesha kwamba tunawatambua. Kwa hiyo ni motisha. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana ambazo tunafanya ili kuhakikisha kwamba tunawapongeza wachezaji wetu wanaofanya vizuri. CCM Blog, kamanda wa matukio, kushirikisha vyombo vya habari katika kuona kazi nzuri inayofanywa na jeshi. Hili tunalifanya, lakini kama una mawazo zaidi nitakukaribisha unipe, kwa sababu utaona mara nyingi kwanza vyombo vya habari vinahusishwa, kunakuwa na vipindi maalum.
Hicho ni ushirikishwaji wa vyombo vya habari. Kuna na vipindi vya maalum ambavyo vinaeleza kazi ya jeshi iliyofanyika. Tunapo binafsi mimi ninapokwenda kwenye shughuli mbalimbali, vyombo vya habari huwepo. Na vile vyombo vya habari pale vinaweza kushuhudia kazi iliyofanywa na inayofanywa na serikali na kuitangaza. Kwa hiyo tunavishirikisha. Juu kuna kipindi fulani kinaitwa nini? Kishindo cha nini? Kishindo cha awamu ya sita. Tunafanya kazi kwa karibu kabisa na TBC na vyombo vingine, wanaweza kuona hiyo kazi iliyofanywa. Kwa hiyo tunawashirikisha vyombo vya habari. Sasa kama unaongelea kule kwenye misheni, kule kuna taratibu zake, kuna wakati muhimu mahususi ambao unaweza kushirikisha chombo cha habari na kuna wakati ambapo hauwezi kushirikisha chombo cha habari. Kwa kweli tuende na uhalisia. Usifikirie kwamba kuna kila kazi inayofanywa na jeshi basi utashirikishwa. Ukifanya hivyo una compromise ulinzi, kwa sababu kuna habari ambazo zinatakiwa zitoke leo, kuna habari zinatakiwa zitoke kesho, kuna habari zinatakiwa zitoke kesho kutwa na mtondogoo. Sasa zile za mtondogoo usitake kuzitoa leo. Kwa hiyo lazima pia tuangalie na tubalance, tujue kwamba ni matukio gani tunaweza kuwashirikisha, lakini tunawashukuru sana na tumekuwa tukifanya kazi na vyombo vya habari kwa karibu sana, na tunawaomba muendelee tu kuwa wadau wetu na muendelee kutusaidia ili kuhakikisha haya niliyoyasema kwamba kuna amani, kuna utulivu, kuna mshikamano wa taifa letu yanaendelea kubaki imara zaidi na zaidi. Baada ya hapo basi nikushukuru, nafikiri nimejibu yote. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza, nawashukuru kwa maswali na niwaombe tuendelee kufanya kazi pamoja, kushirikiana na kuelezea mafanikio makubwa yanayoendelea kutokea chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Ulinzi na JKT. Tunakushukuru sana kwa taarifa yako nzuri ya mafanikio ya wizara yako na taasisi unazosimamia, lakini naona kama umesahau jambo moja kubwa ambalo ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, ambalo ni uteuzi wa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Naomba nikupongeze kwa hilo, kwa sababu miaka minne ya serikali hii hiyo ni sehemu ya mafanikio yake. Lakini vile vile Mheshimiwa, tunakushukuru kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Naomba nikushukuru wewe na vyombo na taasisi nazozisimamia, lakini pia nimshukuru katibu mkuu kwa kufanikisha mkutano wetu wa leo. Tunafahamu kwamba unasimamia eneo nyeti, lakini sio tu linasimamia usalama wa nchi yetu na mipaka yetu. Tuko salama na ndio maana tunafanya kazi kwa amani na uchumi unakuwa. Kwa hiyo tunakushukuru wewe na wote ambao mmefanikisha haya yote kwa kipindi ambacho umekieleza hapa. Ndugu wanahabari, na nyinyi tunawashukuru. Tunajua kwamba mlitaka kuendelea kuuliza maswali, lakini wizara hii ina taasisi zilizo chini yake na wizara pia ina kitengo cha habari, na hizo taasisi pia zina vitengo vya habari, na wote hao wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kutoa habari zinazohusu wizara yako. Kwa hiyo kesho nayo siku turidhike tu kwa majibu na maswali tuliyoyapokea. Tunawashukuru sana kwa kufikisha taarifa hizi kwa wananchi. Naomba niwashukuru na kuwaambia kwamba tumefikia mwisho wa mkutano wetu kwa leo. Asanteni sana na karibuni tena.